Kufuatia taarifa iliyotolewa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu kuhusu changamoto zilizopo katika kivuko cha MV Kazi. Haya ni maoni ya wananchi kuhusu kipi kifanyike kuondoa kero hizo na yapi yafanyike ili kuboresha huduma hizo za kivuko hapa Kigamboni.
Yaani kwa hili bila kupepesa macho, mimi ningependa kuishauri serikali kwanza, yaani kwa unyenyekevu, kwa usikivu, mimi nikiwa kama raia Mtanzania, yaani kwanza tuwaamini wawekezaji wa ndani, umeelewa? Kwa sababu mimi mwenyewe pia nipo kwenye tasnia ya biashara kama hivyo unavyonikuta, umeelewa? Naelewa challenge ambazo tunapitia kwenye biashara, yaani tunahitaji kusapotiwa sisi wa ndani. Kwa ukiona issue kama ile ambao kwa miaka ya nyuma mwekezaji wa Tanzania alitamani kupewa na aliona kabisa hii nikipewa mimi naweza nikaiweza nikaimudu, kwa sababu miaka ya nyuma alihitaji Bakhresa pale, umeona. Na kwenye issue za usafirishaji wa maji ni mtu ambaye amebobea vizuri sana. Kwa hiyo tulitamani mzee wetu mtu kama yule, tunajaribu kumsupport sisi kama raia, tunaiomba serikali yaani kwa unyenyekevu, kwa usikivu, umeelewa? Tungempatia tajiri kama yule pale wa nyumbani ambaye alishaonesha nia kwamba anaiweza. Kwa sababu hata tunapopitia hii adha ya sasa hivi tunaona bado ana mchango wake mkubwa sana pale. Ana zile si taxi mbili za kwake. Umeelewa? Zinapiga kazi saa ngapi? Zinapiga kazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 jioni, napiga kuanzia saa 9 mpaka saa 2 kuelekea saa 3 mpaka saa 2 na nusu hivi. Umeelewa? Mimi mwenyewe ni mwanga mkubwa sana wa usafiri kwa sababu ninarudi kwangu usiku. Umeelewa? Kwa nikiwa natoka hapa labda ninavuka kuelekea kwangu, kwa natenga lisali moja la kupoteza. Kwa kama na usingizi wangu pale mida yangu saa ya saa 5 ile nadondosha, namwambia jirani, bwana utaniamsha usinisahau. Umeelewa? Kwa hiyo tunaumia of course. Yaani sio kwamba ni kitu ambacho kinafurahisha na ile taswira nzuri sana kwa serikali ya mama. Kwa ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kinawezekana, lakini bado kuna aina ya watu wanamwangusha mama.
Mi kwa maoni yangu serikali iungane na Bakhresa ili kuhakikisha usafiri ni available.
Changamoto ambazo zipo ni za kiserikali zaidi, sio upande wetu wananchi. Na maana pa changamoto za kiserikali, na maana lazima waongeze kivuko kingine. Hao wenyewe wanajua solution wenyewe ndio tumewachia wao, inabidi waongeze kivuko. Yaani changamoto ni serikali, changamoto ni serikali, sio wananchi.
Changamoto kubwa ndio hiyo, watu kama kwani Magogoni iko wapi? Simuulize. Magogoni iko wapi na mwaka wangapi? Toka sijaitwa baba Magogoni imeondoka mpaka leo naitwa baba. Amini kweli ndio huo, sema huwezi kuongea sana, unaonekana kama ile unamfanyia unamsaidia mtu kwa kazi yake. Lakini kweli ndio hivyo, sasa tuboreshe vivuko, sasa hatutaki nini nini wala nini. Sasa tuweke vivuko viwili, tunavuka kwa wakati. Sasa hivi mwisho saa 6, si saa 7. Ukikanyaga unaweka mzigo usiku kule wa samaki sokoni, huku haurudi na kwenye lonji mpaka asubuhi saa 10. Unaona?
Pamoja na mawazo hayo, TEMESA imewashauri watumiaji wa vivuko kutumia daraja la Mwalimu Nyerere kwa kipindi chote ambacho vivuko hivyo vinakuwa katika matengenezo. Hii hapa ni Marble Africa, dondosha maoni kwa sema comment, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Do, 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 do.